Ni kidonda ndugu kinachosumbua wanadamu wengi kwa tamaa zao mbaya, wamekuwa sugu, hawasikii uchungu kwa vidonda vyao, hawataki kutibiwa. Mshahara wa dhambi mauti, gharama yake Mungu uzima. Mshahara wa dhambi.
Miaka michache iliyopita katika taifa letu la Kenya, tulisikia taarifa zikienea hapa na pale kutoka kwa watu wale ambao walikuwa kwenye devil worship ama ibada ya shetani. Walipeana maelezo na watu wakayasikia kabisa ya kwamba zile nywele ambazo wanawake wetu ama wanawake wanasuka nazo, zile za kununua, ya kwamba zinatengenezwa na mashetani. Watu wakalichukulia kuwa ni swala la hivi hivi tu la kiurahisi, lakini nasikitika, nina huzuni moyoni kukuletea ushahidi ya kwamba nimekubali ya kwamba zile nywele zinatengenezwa na mashetani, na nakuonyesha ushahidi wa ajabu wa madhara ambayo wanawake wetu wamepata, magonjwa na vifo na kurukwa na akili na matatizo ya kiafya ambayo watu wanashangaa yanatoka wapi siku hizi, kumbe yanatokana na nywele ambazo shetani anatengeneza na kuwauzia wanawake wetu, ndizo wanajirembesha nazo kwamba ni urembo, kumbe ni kifo. Nina ushahidi wa ajabu mwingine kukuonyesha ya kwamba vipodozi ambavyo wanawake wetu wanavitumia kujirembesha vinaharibu maini, vinaharibu kidneys, vinaleta kansa. Nina ushahidi wa mwisho kuonyesha ya kwamba krimu zile ama treatment zile chemical ambazo zinatumika kwa nywele zimeua wanawake na matatizo mbalimbali, magonjwa mbalimbali, makansa na matatizo ya kiafya. Mtoto wa Mungu, kama unampenda Yesu, mtoto wa Mungu, kama unapenda maisha, kama unataka uishi maisha ya furaha katika kipindi hiki ambacho Mungu amekuweka uwe hai katika ulimwengu huu, nisikilize mpaka mwisho na kuomba vumilia kidogo, maana nakupatia mambo ambayo ni mazito, lakini uyasikilize mpaka mwisho. Haya mambo ambayo nimeyasema nimeyatoa wapi? Na kuletea ushahidi wa vipimo, sio utafiti, vipimo vya kisayansi. Sayansi wamechukua nywele hizo, wamezipima kwenye lab na wameonyesha matokeo yake ya kwamba zile nywele zina chembe chembe zinazosababisha kansa moja kwa moja. Nina ushahidi wa ajabu ambao nataka usikilize, na moja kwa moja nataka usikilize kilipu ifuatayo kutoka katika NBC News nchini Marekani tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2025. Usikie vile wanavyosema ya kwamba zile nywele ambazo wanawake wanajirembesha nazo zina kemikali hatari, dangerous chemicals, na zina carcinogens, chembe chembe za kansa na matatizo mengine. Alafu baadaye nitakuletea ushahidi kutoka mbinguni ambao mjumbe wa Mungu alionyeshwa hizo nywele miaka 150 iliyopita, akaonyeshwa haya mambo na kuonyesha hayo yote. Mtoto wa Mungu, sikiliza hii taarifa.
There is a new health warning this morning about synthetic hair used in popular protective styles like braids and extensions.
For many black women, braiding with synthetic hair extensions isn't just about style, it's a go-to for protecting and growing their hair. But a new study from Consumer Reports is raising serious concerns. They found 10 products contained ingredients that can cause cancer, and most of these also contained lead.
NBC News Daily anchor Zinhle Essamuah is here with more. Zinhle, good morning. So this is a pretty alarming report. Walk us through what researchers found and why it's such a big concern.
Hey, good morning, Joe and Savannah. So alarming really is the right word. As you mentioned, they looked at 10 different products from multiple companies, and the findings were that 100% of these products contained carcinogens. Of course, carcinogens have the potential to cause cancer. 9 out of 10 contained lead, and all of them, 100%, contained VOCs, or volatile organic compounds. All of those, of course, known to potentially cause and have harmful health effects. If we put that in context, just look at the state of California. That means that 9 out of 10 of these products exceeded California's maximum recommendations for allowed lead by 600%. Notably, synthetic hair is not regulated by the FDA, the Food and Drug Administration, and that.
Sikiliza taarifa nyingine. Wakati huo huo wa tarehe 5 ya mwaka huu ndipo hayo mambo yameripuka na yakatangazwa kwenye matelevisheni yote, yakaandikwa kwenye magazeti yote, dunia ikasoma, lakini watu hawana masikio ya kusikia wala macho ya kuona, wanachokitafuta ni urembo. Katika hiyo taarifa ya CBS News tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka huu inasema ya kwamba kemikali hatari zimeonekana kwenye nywele za wanawake. Yaani unatumia pesa zako unanunua ugonjwa, unanunua kifo.
Dangerous chemicals are detected in synthetic hair products popular among black women, according to a new study.
Health reporter Stephanie Saul joins us now to explain the new findings.
Lots of interest in this one, guys. You know, this was a small study that covered synthetic braids and extensions, specifically not styling products. It found cancer-causing chemicals in most of the products tested.
I've been getting my hair done since I was 5 years old.
For Mrs. Andrea Swain, a trip to the salon is more than a place for a new hairstyle. It's a cultural tradition.
It's been one of the safe places for Black women to grow, to connect, and to really take care of ourselves.
But now Swain and many other black women are grappling with a troubling reality. A new study that says synthetic hair products popular in their community are linked to cancer. Consumer Reports scientists tested 10 popular synthetic braiding hair products. The results found carcinogens in 100% of samples. Lead was present in 9 out of 10 products, and volatile organic compounds were detected in all products.
To know that something that I'm paying for is damaging my health is problematic.
Ona taarifa hii nyingine ya tatu kutoka katika shirika la ABC News ya tarehe 9 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2025, taarifa ya ajabu inayosema ya kwamba nywele hizi za bandia zinazonunuliwa za kusuka zimepatikana na kemikali hatari zinazoleta kansa na magonjwa mengine, na pia hizo nywele zina kemikali hatari ambazo zinaharibu viungo vya uzazi. Shika hilo kabisa, mpaka viungo vya uzazi, na zinasababisha matatizo katika njia za uzazi na matatizo yanayohusiana na uzazi ambayo wanawake wetu kumbe wanaathirika nayo katika kipindi hiki. Na kwamba hizi nywele zinaleta developmental problems kwa watoto. Ona vile tunavyosuka watoto wetu wadogo kabisa, wanaanza kusukwa mapema wakiwa wadogo, zinawaharibu katika hali yao ya kukua, katika hali yao ya kudevelop na kujiendeleza, katika hali ya kujua mambo, wanaathirika. Sikiliza
The story that's gained a lot of national attention. Hair is an integral part of being a woman, especially a black woman, whether it's wearing it natural, straight, or in a protective style. But some studies show several styling products used for black women's hair can often have potentially dangerous and some unregulated chemicals. The National Library of Medicine finds some chemical hair relaxers, for example, have been linked to an increased risk for breast and uterine cancer for some postmenopausal black women who frequently use these products over those who don't. And now one report in particular is gaining traction, saying some synthetic braiding hair may contain harmful chemicals that once again can potentially put black women's health at risk. So we want to dive into what the science says. So joining me now for more on this is board-certified dermatologist Dr. Janine Downey, who's in Orlando, Florida. And we appreciate you being with us this morning, Dr. Downey. According to a report, there are multiple chemicals found in some synthetic braiding hair, which it looks like human hair, but it's made of like a plastic-like material. People often leave braids in for weeks, even months at a time. Why would these chemicals be included, and what type of health risks could they pose?
So a lot of them are made from these plastic chemicals, unfortunately. And good morning, Janae. Thank you for having me on. This is a really important topic because braids are deeply rooted in African American culture.
Yes.
So basically, this report that we're talking about from Consumer Report found 100% of dangerous chemicals in the synthetic hair braids, but they're actually made from chemicals that are carcinogens in many, many cases.
taarifa ya kwanza kama hiyo ilitolewa nchini Marekani wakati ambapo daktari mmoja alipeleka hizo kemikali, alipeleka hizo nywele kwa lab, kwa maabara, akapima akapata kemikali hatari. Akasema hayo mambo, ndipo taifa likachukua hatua, wakachukua hizo nywele kwenye maabara wakapima. Sasa ndio unaona mlipuko wa hizo habari zikatokezea mwezi wa 3 mwaka huu wa 2025.
So I want to give a warning to a lot of you sisters out there who use synthetic hair for your braids. It is dangerous to your health, and a medical doctor has recently found out herself how dangerous it is. Let's go ahead and roll that clip.
I'm not trying to be overly dramatic here, but I am absolutely done with synthetic hair, okay? Done with synthetic braiding hair. I had no idea how toxic synthetic braiding hair is. Yeah, I'm talking about, like the Kanekalon and all of the different braiding hair that we use that looks like Afro textured hair. That stuff is poisonous, okay? Yeah, seriously. So harmful chemicals such as polyethylene tetraphthalate, or PET, polypropylene, or PP, and polyvinyl chloride are chemicals linked to a range of health issues, including skin irritation, respiratory problems like asthma, and even cancer, all right?
Acha nikuletea huyo daktari aliyepima wa kwanza mwaka uliopita, umsikie mwenyewe akielezea akishangaa ya kwamba mbona hizi nywele bado zinaruhusiwa kutengenezwa, na sasa ndipo zinatengenezwa nyingi, na sasa ndipo wanawake wetu wanasuka kabisa, japokuwa zinaleta kifo. Anasema ya kwamba nywele za bandia hizi za kununuliwa kwa wanawake ni sawa na rafiki mzuri sana ambaye unakaa naye, yuko mbele yako, anasmile vizuri, anakufurahia, na kumbe anatafuta mbinu ya kukumaliza, anatafuta mbinu ya kukuua. Msikie huyo daktari kwa maneno yake mwenyewe.
Why do they continue to make these products with these dangerous chemicals, knowing that they are bad for us? Because they don't care. They're in the business of making money. They're not in the business of making you healthy. We are continuously exposing our bodies to harmful chemicals, harmful to our health without realizing it. Braiding hair is like that friend or that person that pretends to be your friend sitting in plain sight on a daily basis, pretending to be your friend, meanwhile is plotting your demise. That's what braiding hair is to me right now. Okay, I cannot believe the amount of information that I have read and researched, highlighting how dangerous some of those chemicals are used to make braiding hair. And yet we continue to use it. How is it this information, this research is out there, has been there for years, and yet somehow it just didn't get any traction?
Kwenye jarida la Harvard University la Harvard T.H. Chan School of Public Health la tarehe 5 ya mwezi wa 3 mwaka huu wa 2025, nalo liliandika hii taarifa kusema ya kwamba nywele za bandia zinazotumiwa na wanawake weusi zina kemikali hatari, na ni maelezo marefu, Google tusomee. Jarida la NPS News tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka wa 2025 nayo ina taarifa ndefu inayosema nywele za bandia zinazohusiwa wanawake weusi zina kemikali ama chembe-chembe zinazosababisha moja kwa moja ugonjwa wa kansa kwa hawa wanawake. Katika jarida la Agilon Dermatology linaloshughulika na matatizo ya ngozi linasema ya kwamba hizo nywele zinasababisha upara kwenye vichwa vya wanawake, zinasababisha matokeo ama madhara ya kibiolojia ambayo yanaitwa inflammation, ambayo inafanya kichwa cha wanawake kinakosa nywele. Nywele za kawaida za asili zinatoka na zinaacha hizi tu za bandia ambazo zimevaliwa. Ukiona hayo maandishi yenye rangi ambayo iko highlighted, sentence ya huko chini inasema the real problem is that these styles can cause permanent hair loss, zinapoteza nywele kutoka kwa vichwa na kuleta upara. Kwenye taarifa inayopatikana katika gazeti la The Guardian tarehe 10 ya mwezi wa 6 2024 inasema ya kwamba ugonjwa wa kansa unasababishwa na vipodozi, hizi powder powder ambazo zinapakwa watoto na wanawake. Sana sana Johnson and Johnson ilipelekwa mahakamani kwa sababu hiyo powder ilisababisha magonjwa ya kansa kwa wanawake na kwa watu kwa ujumla, kwa hivyo ikapelekwa mahakamani. Kumbuka Johnson and Johnson ndio ile kampuni ambayo pia ilitengeneza chanjo ya corona ambayo ilisumbua watu mpaka ikapigwa marufuku, ikaondolewa sokoni kwa sababu ilisababisha matatizo. Wanatengeneza vitu ambavyo wanajua vina madhara, lakini wanatuuzia vituue, bora wao wapate pesa. Kwenye jarida la American Cancer Society Talcum powder na hizi vipodozi vinasababisha kansa. Kansa kama gani? Kansa inaitwa ovarian cancer, kansa ya ovaries, lung cancer, kansa ya mapafu, endometrial ama uterine cancer kwenye kifuko cha mtoto, na stomach cancer, yani kwa tumbo, kansa ya tumbo inasababisha pleural mesothelium cancer, cancer of the lining that surrounds the lungs. Kwa hivyo ni kansa kwenye eneo la mapafu. Pia ukiangalia kwenye Michigan State University, picha ndiyo hiyo ya hivyo vipodozi, inasema hizo powder powder, unga unga ambazo wanawake wanajipodoa nazo, kuna kemikali ya asbestos kwa wingi ambayo inasababisha kansa, na sana sana ukiipumua ina madhara zaidi, ukijipaka ina madhara zaidi. Kwenye jarida la National Kidney Foundation, taasisi ya figo huko Marekani, inasema ya kwamba krimu za kusababisha ngozi iwe nyeupe, skin whitening creams, hizi ambazo wanawake wanajipaka ndipo wawe weupe, inaua figo, inaua maini na kusababisha matatizo mengi kwenye mwili. Mafuta kama Carolite, mnakumbuka Carolite Kenya imepigwa marufuku, lakini wanawake wetu wanaipaipa wakinunua kisiri, wajipake wawe weupe, hata kama inawaua wakufe angalau wakiwa weupe au wakiwa warembo. Hiyo ni kesi mbele za Mungu. Alafu ukiangalia kwenye jarida la Life Science la tarehe 27 ya mwezi wa 3 2024, ina taarifa ya hiyo hiyo ya kwamba kemikali za kutengeneza nywele ilainike kama ma blowout, kama TCP na Nice and Lovely, zile ambazo zinafanya nywele inalainika, inanyooka, hizo chemicals zinasababisha madhara kwenye mwili, zinaleta makansa, zinaleta madhara kwenye kidneys na kwenye liver. Tazama video inayosema ya kwamba mwanamke figo zake ziliharibiwa wakati ambapo alipokea treatment ya nywele akitumia hizo chemicals za kunyosha nywele mara tatu. Alipopimwa akapatikana ya kwamba figo zimekufa, na kupimwa kwa mwili wakakuta hizo kemikali kwenye mwili.
The next time you step into a salon, think twice. The reason I'm saying this, it's because keratin hair treatments, renowned for delivering smooth, frizz-free hair, have come under scrutiny with recent reports hinting at potential cancer risks associated with the procedure. How can keratin treatment cause cancer? Be with me as we try to understand this. A woman suffered kidney damage after undergoing hair straightening treatment at a salon. The case has been published in the New England Journal of Medicine, in which doctors have described what happened to the woman.
Kwenye jarida la Israeli Times inasema ya kwamba serikali ya Israeli imepiga marufuku bidhaa zote za hayo makemikali ya kunyosha nywele kwa sababu yamegundulika ya kwamba yanaleta madhara na magonjwa kwenye miili ya wanawake. So serikali ya Israeli ikaondoa hiyo sokoni, hawataki kuona hivyo vitu hapo. Nimekuletea hizo taarifa za magazeti kwa ufupi, ukipenda ugoogle uone kwa urefu kwa kina hizo taarifa. Sasa nakuletea taarifa kutoka kwa roho ya unabii. Dada White alionyeshwa zaidi ya miaka 150 iliyopita ya kwamba hizi nywele za bandia zinasababisha madhara mbalimbali kwa wanawake. Akatuonya zaidi ya miaka 150 iliyopita kabla ya science kugundua. Unaona sasa mwaka wa 2025 ndipo sayansi imegundua. Ni nini Dada White anasema kwamba ni matatizo yanayoletwa? Kwa ufupi na kuambia ndipo tusome na wewe. Anasema ya kwamba hizi nywele zinafanya vichwa vya wanawake kuwa uncomfortable kwa sababu nywele inafutwa na kuwekwa upande huu upande ule mpaka haina comfort yote, hakuna kuwa na amani kwenye kichwa. Na anasema ya kwamba hizi nywele, matatizo ya kibiolojia yanatokea pale ile ambayo inaitwa inflammation, na inang'oa nywele ya asili, upara unaingia. Jambo la tatu roho la unabii alionyeshwa ni kwamba hizi nywele zina kemikali hatari ama zina uwezo wa kusababisha wanawake wawe na nyege isiyo ya kawaida. Inafanya wanawake wawe wazinzi na waasherati kwa sababu joto lisilo la kawaida la kike linaongezeka mwilini mwao. Hizi ni bidhaa za kishetani ambaye anajua waya zetu za stima mwilini, anajua ni kipi kinaleta joto lisilo la kawaida mwilini, na inaleta madhara katika viungo vya uzazi na matatizo yanayohusiana na viungo vya uzazi. Tumeona makansa ya uzazi yakitajwa, tumeona matatizo ya nyege isiyo ya kawaida, na kwa watoto inasababisha Kukua kwao kuathirike, hawawezi kudevelop vizuri watoto hao tunaowasuka wadogo. Na mwisho Dada White anasema hizi nywele zinaleta matatizo kwa ubongo wa wanawake wengi, na hata wengine wanaishia kuwa mawazimu, wanakuwa wenda wazimu. Na kitu anasema ni kwamba zinawafanya wanapoteza ladha kwa mambo ya kiroho, zinawafanya wanakuwa watu wasiopokea mambo ya kiroho. Ndio unawaona hawa wanaopenda kusukasuka sana style style, ukiwaona kanisani, kanisani ndio wanaenda, lakini wametulia, wamepoa tu, yani hawana joto la kiroho, kwa sababu misisimuko walio nayo ni ya kishetani. Sasa wacha tusome na wewe usikilize. Katika kitabu cha Dada White cha The Health Reformer, October 1, 1871, paragraph 9 hadi 11, anasema fashion loads the heads of women with artificial braids and pads which do not add to their beauty but give an unnatural shape to the head. Mitindo imevipepesha vichwa vya wanawake na nywele bandia na pedi ambazo haziwaongezei urembo bali zinafanya vichwa vyao kuwa na sura isiyo ya asili. The hair is strained and forced into unnatural positions, and it's not possible for the heads of these fashionable ladies to be comfortable. Nywele zinafurutwa sana na kulazimishwa kuwa na misimamo isiyo ya asili, na hivi vichwa vya hawa wanawake wa mitindo haviwezi kuwa na starehe. The artificial hair and pads covering the base of the brain heat and excite the spinal nerves centering in the brain. The head should ever be kept cool. Unasikia zinasisimua the spinal nerves. Ndio maana unasikia wengine matatizo ya mgongo, mgongo kwa wanawake, mgongo ambayo hauna sababu. Hizi nywele bandia na pedi zinazofunika msingi wa ubongo zinatia joto na kusisimua neva za uti wa mgongo zinazokutana ndani ya ubongo. Kichwa kinapaswa kuwa na ubaridi daima. The heat caused by these artificials induce the blood to the brain. Joto linalotokana na hivi vifaa bandia linaifuta damu kuja kwenye ubongo. The action of the blood upon the lower or animal organs of the brain causes unnatural activity, tends to recklessness in morals, and the mind and heart is in danger of being corrupted. Naona zinagusa viungo vya unyama huko chini, mnavifahamu. Kasi ya hii damu kwenye viungo vya chini au viungo vya unyama kwenye ubongo inasababisha vitendo visivyo vya asili, hali ya kutojali maadili, na mawazo na moyo vinawekwa katika hali ya kuchafuliwa. As the animal organs are excited and strengthened, the moral are enfeebled. The moral and intellectual powers of the mind become servants to the animal. Viungo vya unyama vinaposisimuliwa na kutiwa nguvu, vya maadili vinadhoofika. Uwezo wa kimaadili na kiakili unakuwa mtumwa wa unyama. In consequence of the brain being congested, its nerves lose their health action and take on morbid conditions, making it almost impossible to arouse the moral sensibilities. Such lose their power to discern sacred things. Kutokana na ubongo kuwa na msongamano, neva zake zinapoteza afya ya utendaji wake na kuwa na hali za ugonjwa zinazoufanya usimakinike katika usikivu wa maadili. Hao wanapoteza uwezo wa kutambua mambo matakatifu. The unnatural heat caused by these artificial deformities about the head induces the blood to the brain, producing congestion and causing the natural hair to fall off, producing baldness. Thus, the natural is sacrificed to the artificial. Hiyo ndio process ya kibiolojia ile sayansi wanaita inflammation. Hili joto lisilo la asili linaloletwa na hivi vifaa bandia ambavyo vimejaa kwenye kichwa linapeleka damu nyingi kwenye ubongo na kusababisha msongamano na kusababisha kung'ooka kwa nywele ya asili na kuleta upara. Hivyo nywele ya asili inatolewa kafara kwa nywele bandia. Many have lost their reason and become hopelessly insane by following this deforming fashion. Yet they are slaves to fashion.
Will continue to thus dress their heads and suffer horrible disease and premature death rather than be out of fashion. Wanawake wengi wamepoteza akili zao na kuwa wenda wazimu bila tumaini kutokana na kufuata hii mitindo inayolemaza. Hata hivyo, hawa watumwa wa mitindo wataendelea kusuka vichwa vyao na kuteseka kwa magonjwa ya kutisha na kufa mapema kabla ya wakati wao, kuliko kuwa bila mitindo, kuliko kuhesabiwa kwamba wao wako out of fashion au kwamba wao ni washamba. Afadhali uwe mshamba uishi, umtukuze Mungu katika maisha yako, utimize muda ambao Mungu amekupatia uishi duniani kulingana na mapenzi yake. Mtoto wa Mungu, ni kwamba nimekuletea the facts, nimekuletea ukweli, wewe mwenyewe ufanye uamuzi.